Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan sayyidul anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, tunajaribu kuzungumzia muujiza wa rangi, athari zake katika maisha yetu na namna ambavyo tunaweza kuzitumia rangi hizi katika hali ya maisha yetu ya kila siku. Rangi ya mwisho, al-launu al-abyad huwa launu alladhi yajlibu ar-rahata was-salam. Nasema rangi nyeupe ni rangi ambayo inaleta raha kama tulivyoizungumzia katika rangi ya kijani, lakini wanasema rangi nyeupe pia ni rangi ya amani. Rangi ya amani inayoleta raha, inayoleta amani, wa yubaddidu yasa. Rangi nyeupe inaondoa inaondoa ile hali ya mtu kukata tamaa. Ni rangi inayoleta faraja. Kwa hivyo baadhi wanashauri liman yajidu fi nafsihi al-ya'sa wal-iktiaba an yuhawila irtidaa qamis abyad mathalan. Wanasema baadhi ya wataalamu kwamba mtu anapokuwa na hali ya kukata tamaa, hali ya kuwa na huzuni, wanasema ajaribu kuvaa nguo nyeupe. Sio lazima iwe nyeupe tupu kama vile kanzu moja kwa moja, anasema basi angalau tu katika mavazi yake iwepo sehemu ya rangi nyeupe kwa mtu mwenye matatizo hayo ya huzuni. Laqad kana an-nabiyyu al-a'zam sallallahu alayhi wasallama yuhibbu al-lawn al-abyad. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akipendelea sana kuvaa mavazi ya rangi nyeupe. Akipendelea sana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuvaa mavazi kwa sababu pia ni rangi ya matumaini, kama ilivyo ile rangi nyeusi ya kuwa ni rangi ya huzuni na kadhalika. Rangi nyeupe ni rangi ya tafaul, ni rangi ya matumaini. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akipendelea zaidi rangi nyeupe. Pia wanasema rangi nyeupe ni ishara ya usafi, ni ishara ya tahara, taharatul qalbi, inaonyesha usafi wa moyo, inaonyesha kama tulivyosema amani. Angalia majumba makubwa, majumba ya kwanza kwenye nchi unakuta yana rangi nyeupe kama vile maikulu na nini. Ni rangi ya salama, rangi ya amani, rangi ya usafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yad'u, katika dua zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuomba Allahumma naqqini min al-khataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba kwamba ewe Mwenyezi Mungu nisafishe katika makosa mbalimbali kama vile nguo nyeupe inavyosafika kutokana na uchafu. Hiyo nguo ilivyo nyeupe, manake doa lolote ni haraka zaidi kuliona, ni haraka zaidi kuliona. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakajaribu kutoa mfano wa mema unayoyafanya na mazuri, wakasema ni sawa na mfano wa karatasi nyeupe. Ukiweka doa moja tu, alafu ukiwauliza watu mnaona nini kwenye karatasi, hawatokwambia wanaona ule weupe, watakwambia tunaona doa fulani. Yaani maana yake nini? Maana yake nini? Ni kwamba unaweza kufanya mengi mazuri, lakini kwa sura ya kawaida ya binadamu hawawezi kuyaona hayo, wataona ile kasoro moja. Kwa hiyo nyeupe ni rangi nyeupe ni rangi ya usafi. Lakini wanasema walaunu al-abyad huwa ramzu an-najah yawm al-qiyama indama tabyadu wujuh wa taswaddu wujuh. Sema pia rangi nyeupe ni rangi ya mafanikio siku ya Kiyama. Pale ambapo zitakuwepo rangi za aina mbili tu, watu wanafufuka kwenye makaburi yao, watakuwepo watu wenye rangi nyeupe, watakuwepo watu wenye rangi nyeusi. Watu wenye rangi nyeupe wanasema hiyo ni rangi ya mafanikio, na wale watu wenye rangi nyeusi hiyo itakuwa ni rangi inayoashiria moja kwa moja kuangamia. Falkafiru yakunu wajhuhu muswadda walmu'minu yakunu abyadu alwajhi yawm alqiyama. Makafiri watakuwa wanafufuka kwenye makaburi yao hali ya kuwa na sura nyeusi sana, sura nyeusi sana, na wale waumini watakuwa wanafufuka na rangi nyeupe. Hiyo tu wakifufuka tu unajua kwamba hawa ni watu wa aina gani. Idhan al-lawnu yuhaddidu mustaqbila al-insani hasba amali imma ila al-janna wa imma ila an-nar. Kwa ufupi kwamba rangi nyeupe ni rangi Yani tuseme rangi tu kwa ujumla wake, kwa maana ya siku ya Kiyama inaonesha mwelekeo, mustakbali wa mtu kwamba ama atakwenda peponi au atakwenda motoni. Kwa ufupi tumezungumza rangi tatu, japo ziko rangi nyingi na maelezo yake na athari zake rangi hizo katika maisha yetu ya kila siku. Unapotafakari kuhusu miujiza, katika miujiza mikubwa ukumbuke pia na hiyo rangi kama ni sehemu ya miujiza. Wanatuambia wataalamu, laula alwanu lakanat alhayatu hazina, sema kama tungekuwa tumeishi kwenye rangi ya aina moja, kama gerezani, kwamba ni rangi ya aina moja, kama hivi mlivyo msikitini hapa, ni rangi ya aina moja, hakuna tofauti ya rangi katika mazingira yanayotuzunguka, maisha yangekuwa ni yenye huzuni sana. Hadha wa sallu wa sallim ala imami al-mursalin wa qaidul ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وزد وبارك وارحم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على خليلك إبراهيم وعلى آل خليلك إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن بقية الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونقص أعداءك أعداء الدين. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من أمة محمد شقيا ولا محروما. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما بعدت بين المشرق والمغرب ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر وافتناته ومن عذاب النار. اللهم افسح ضيق ملاحدهم، اللهم افسح ضيق ملاحدهم. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما أصاروا إليه قبلنا، اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه قبلنا يا كريم. اللهم يا سامع الصوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، نسألك أن تجعلنا من أهل الجنة الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة والله يعلم ما تصنعون.